ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, nikiangalia muda naona muda sio rafiki tena, kwani nimeambiwa shekhe, taimu ambazo tutakupa ukizidi sana ni saa 7 na dakika 20, na mimi ni mwanadamu, nimechelewa barabarani kwa sababu ya jamu. Sasa mimi sina la kusema ya kwamba naweza pengine kuongeza kitu kulingana na hotuba yangu, wala sijafika popote. Hata hiyo kupunguza nafasi ya talaka kabla ya ndoa yenyewe sijamaliza, wala sijafika hata robo. Kwa hiyo mimi sina budi ya kusema ya kwamba niishilie hapa ambapo kwamba nitaishilia, sehemu ambayo ni ndogo tu, ambapo tutaswali na dakika 25 insha Allah. Walkhitabu lilbanati, na risala na ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watoto wa kike, wa auliyaihinna, na wale ambao ni mawalii, wasimamizi wa wale watoto wa kike wenye kuolewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ujumbe anautoa ni huu: wewe baba mwenye mtoto wa kike, mama kama ananisikia mwenye mtoto wa kike, ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni huu: idha khataba ilaikum, pindi anapokuja kuleta posa kwenu nyinyi, au pindi anapokuja mtu kutaka kuoa kwenu nyinyi, man tardawna dinahu wa khuluquhu, yule ambaye mtaridhika dini yake na tabia zake njema, fazawiju. Mtume anasema muozesheni kijana. Amekuja na nini? Dini yake nzuri, mashallah. Amekuja vile vile tabia zake ni nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fazawiju, muozesheni kijana kama huyo. Illa tafalu, msipolifanya hilo, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, mtaleta fitna na mtihani katika hii ardhi ya Allah na uchafu ambao ni mkubwa. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Ibn Majah kwa nambari 1967. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi sahihi Tirmidhi kwa nambari 1084. Wapenzi katika imani, wacheni nikomee hapa. Siku nyingine insha Allahu taala nikialikwa, basi tutakuja anzia pale ambapo tumekomea leo. Lakini wasia wangu kwa wazee wangu na wasia wangu kwa vijana wenzangu na wasia wangu kwa mabanati, kile kitu ambacho kinachotakiwa ndoa zetu ziweze kudumu, ndoa zetu ziwe na amani, ziwe na utulivu, ziwe na upendo, ziwe na kuhurumiana, basi tuyafanyieni kazi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana atafute mwanamke mwenye dini na binti atafute mwanamume ambaye atakuwa na vitu viwili, maana yake atakuwa na dini, atakuwa na tabia njema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salat.
ومن أحسن قولا ممن.
الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.